Tumeona ni jambo jema kuja kushiriki nanyi leo kwa ajili ya kuweza kutoa rim paper pamoja na biki, ambapo shule ya Nyangoto pamoja na Matare tumeweza kuzikabidhi rim paper. Lakini pia nishukuru uongozi wa kijiji na kata kwa sapoti ambao mmeendelea kuwa nasi ama kutuonyesha. Tulipowapa taarifa ya jambo hili, kiukweli hamkusita na mmetutia moyo na mmeonyesha nguvu, mmetumia muda wenu mwingi mahali hapa kwa ajili ya kuweza kukabidhi bidhaa hizi ama vifaa hivi kwa ajili ya kusapoti elimu kwa ajili ya wanafunzi hawa. Kwa upande wa walimu pia nawashukuru kwa sababu tumezungumza tukiwa ofisini, mmetuonesha namna gani mikakati ambayo mnayo kwa ajili ya wanafunzi ambao wa darasa la mitihani, lakini pia na madarasa ambayo hayana mitihani. Mnafanya mitihani mingi sana kwa mwaka. Kwa hiyo kwa muda ambao mnafanya mitihani, mjitahidi pia na penyewe mfanye mitihani kwa umakini muweze kufaulu vizuri kwa wanafunzi. Lakini tumeongea na walimu kuongeza mitihani kwa madarasa ambayo pia sio ya mitihani. Kama kuna uwezekano wa wanafunzi pia ambao sio madarasa ya mitihani na wenyewe pia wafanye mitihani, kwa sababu sasa limpepa zitakuwepo na uwezekano wa kufanya mitihani mingi na kwa wakati itakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo nipende kuwashukuru walimu kwa mambo hayo ambayo mmetueleza na mmejitahidi sana kuyafanyia kazi. Lakini tutaendelea, tuwaombe tu, tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kuwa pamoja nanyi pale ambapo tutaona kuna changamoto zozote ambazo tunaweza tukazikabili, naamini tutakuwa pamoja, hatutasita kuwa nanyi kwenye kila kitu. Lakini asanteni. Jambo lingine ambalo nijaribu kulizungumzia, tumeona mazingira ya ofisini kwetu pia ambayo tuko nayo hapa upande wa walimu. Tutajaribu na sisi kwa upande mmoja ama nyingine tuweze kusupport chochote upande wa ofisini. Kama tukiona kuna mapungufu, basi tutaweza kufanya chochote kitu kiweze kusapoti upande wa walimu. Hizi elimu jamani ni za wanafunzi, zinawasaidia nyinyi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inatakiwa mjitahidi pia hata kwenye masomo. Msitumie muda mwingi kucheza shuleni, mtumie muda mwingi kujisomea na muweze kuzitumia vizuri hizo limpepa, kwa sababu zinawasaidia ninyi, sio kwa ajili ya walimu. Japo walimu inaonekana ndo wamekabidhiwa, ila hizo limpepa ni za kwenu. Kwa hiyo niwaombe sana, mjitahidi sana, mzingatie na mzitumie vizuri mnapopewa hizo limpepa na walimu wenu. Asanteni sana na niwashukuru pia kwa mara nyingine. Sambamba na
Kwanza nishukuru sana kampuni hii ya Waracha kwa kujitolea kwa rimu 100, rimu 50 Nyangoto shule ya msingi na rimu 50 Matare shule ya msingi. Pia ameongeza na kalamu kwa hizo shule zote mbili. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini pia wakati wa nyuma alituchangia kwa wale watu wasioona kwenye tulikuwa shule ya sekondari pale, na bado ameahidi kwamba ataendelea kuwa na sisi. Kwa hiyo mimi niweze kumshukuru sana, lakini nisi na kampuni zingine ziangalie mfano huu. Mimi nishukuru sana.
Uongozi wa kijiji cha Nyangoto tunafanya vizuri, uongozi wa kata, wazazi, mwenyekiti wangu wa kijiji, hata tunaishi vizuri na kampuni hizi. Ndio maana Waracha wameleta rim paper 100 katika shule hii ya Matare 50 na rim paper 50 zitaenda Nyangoto shule ya msingi. Lakini baada ya hapo ana mpango tena wa kupeleka Nyamongo sekondari pale hata rim paper hata zaidi ya 50 au 60. Hapo ameanza kwa sababu ya ushirikiano mzuri tulionao na yeye. Makampuni mengi yanatoa msaada kwa sababu wanaishi vizuri na jamii, na ndio maana tumejaribu Nyangoto kukaa na hao watu vizuri ili wao waweze kutusaidia, kutusapoti hata swala la elimu. Kwa hiyo binafsi niwashukuru sana, sitakuwa na mambo mengi ya kuzungumza.
Napenda kuwashukuru kampuni ya Waracha kwa msaada waliotutolea ili kukuza uchumi wa kitaaluma.
Sasa mimi ninachoomba tuweke ushirikiano katika mambo ya elimu na tuweze kuwashukuru kampuni hii ya Waracha. Asanteni sana.
Nipende kuchukua fursa hii kushukuru kampuni ya Waracha, uongozi wa kijiji na ngazi ya kata kwa namna ambavyo mmeweza kujitolea na kutuletea msaada wa karatasi pamoja na kalamu, na hili ndio mojawapo ya hitaji letu kwenye swala la kukuza taaluma. Kwa hiyo sisi kama shule ya msingi Nyangoto tunasema asanteni uongozi wa WARACHA kwa kile ambacho mmekitoa. Mungu aendelee kuwabariki, na sisi tunawaahidi tutaendelea kusimamia taaluma iweze kupanda kwa kiwango vya juu zaidi ili tuweze kufikia 100% na tunawaahidi tutafanya mitihani ya kutosha ya kila wiki na kila mwezi. Lengo letu ni kwamba taaluma iweze kufika kwa 90% kwenda juu. Asante.
Msingi Matare, vile vile ni mhasibu wa shule hii. Nipende kutoa shukurani kwa kampuni ambayo imetusaidia msaada. Tutaendelea kuboresha taaluma yetu na taaluma yetu itazidi kukua. Asanteni viongozi.
Tupo hapa kwa ajili ya makabidhiano ambayo kampuni ya WARACHA imeweza kuona umuhimu na kutambua umuhimu wa elimu katika shule zetu, shule za msingi Matare na Nyangoto. Hivyo wameweza kutupatia msaada wa limu pepa ambazo ni pisi 100 kwa shule zote mbili. Kwa hiyo labda nipende kuwashukuru kampuni hiyo kwa maendeleo hayo ambayo wao wameweza kuyaona na kuweza kuhitaji kuweza kutusaidia kwa ajili ya kuinua taaluma ya watoto wetu. Nipende kuwaomba sana tuendelee kushirikiana kwa pamoja na tuendelee kudumisha amani katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa David Charles Jorwa, ni kaimu mwalimu mkuu shule ya msingi Matare. Awali ya yote kabisa niendelee kushukuru kampuni hii ya WARACHA ambayo imetusaidia msaada wa pisi 50 za elimu. Katika swala hili la elimu lilikuwa linatupa changamoto sana katika swala zima la ufanyikaji wa mitihani, kwa sababu tulikuwa tunashindwa kutimiza ile azima yetu, kwa tunafanya mitihani michache sana, ambapo ilikuwa inapelekea hata ufaulu wetu usiwe mzuri zaidi. Ingawa sio kwamba tuko chini zaidi, lakini kiwilaya tunafanya vizuri, sababu hata mwaka jana tulikuwa kwa shule za serikali tulikuwa watu wa pili kiwilaya kati ya shule 147. Kwa hiyo kwa msaada huu ambao tumeweza kuletewa, nahisi tutaendelea kuwa ya kufanya vizuri zaidi.
Zikikosekana elimu waga mnafanya nini? Mnachukua hatua gani?
Mara nyingi tulikuwa tunatumia wazazi, tunaomba kwa wazazi mmoja mmoja, yule anayeweza kutusaidia anatusaidia pisi moja mbili, lakini mara nyingine tulikuwa tunatumia pesa ya shule ambayo pia ilikuwa haitoshi. Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwanza kabisa, wazazi wawe na uhamasishaji mkubwa kwa watoto wao. Lakini kingine pia nahisi kata kama kata, uongozi wa kata unapokuwa unaweka zile promo, motisha kwa walimu, inaweza kainua kiwango cha ufaulu.